Haleluya. Nimezungumza mara ya kwanza kwamba vile unaweza kutokusema kuhusu uharibifu wa mashoga, vile watu wanabadilika, vile watu wanageuka. Kwa hiyo usiposimama kwa zamu yako, watoto wako na shangaa nao wamezamia. Bwana apewe sifa. Sina mimi na watoto, nisipokuwa na hasira na ujinga huu, shangaa kijana wangu amekuja amepiga hapo, sasa hivi wanalazaka na nywele, wanasuka na manini mbalimbali huko, nafika pale ame set mikono amejiachia vile. Haleluya. Tembea amejilegeza, makalio ameachia kule. Dunia inaenda wapi? Mungu atusaidie. Nazungumza kwa uchungu kwa sababu tuna makamanda hawa. Tusiposema makamanda wapate upako wa kukemea na wao. Haleluya. Wanaposikia habari hizi na wao wapate upako, waje wakemee, waje wapinge. Mungu atakapowainua wakawepo wengine serikalini kutoka humu, waje wapinge. Napenda mwaka huu usivuke bila kukemea roho za maushoga. Mwaka huu mimi mwenyewe naomba Mungu ama Mungu asaidie, kwa sababu kizazi kinakokwenda sio salama. Wataanza kupiga takwimu kwamba palipo vijana 30 watano wameharibika. Hatutaki tufike huko. Kwamba walipo vijana 100 basi vijana wa kiume 20 sio vijana walio hai, wamekufa kwa system ya miili yao. Hapana, tusifike huko. Haleluya, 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 haleluya. Tupinge vikali, tukatae, tusimame, tunie mamoja, tupinge. Sasa hivi watu wanafika wanawazuru watoto tena, ndio wanaanza kuharibia hata watoto wa miaka 10, miaka 8, miaka 7 wanaharibu. Miaka 15 wanaharibiwa vijana. Tuwafiche wapi watoto? Tupinge tu. Tupinge, tuombe Mungu ashughulike. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza kukaa na mtoto mbali labda mwezi mmoja, hujui uko mazingira gani. Vijana wa kiume sasa hivi watu wanakuwa na wasiwasi tu kwamba mtoto wangu sijui. Zamani walikuwa wanakaguliwa mabinti, sasa hivi wanaambiwa ingeanza kukagua na vijana wa kiume. Haleluya. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunyamaze kimya. Maaskofu simameni, semeni. Haleluya.
Amen.
Wainjilisti simameni, semeni. Simameni mabarabarani, semeni. Walimu fundisheni maadili ya kimungu. Wengi sasa hivi hawasemi. Haleluya.
Amen.
Tunazungumza ambao tunasema ukifa kwa ajili ya haki ya Bwana ni utukufu tu. Haleluya. Kwamba huyu ndo anatuwinda sisi mashoga hivi na hivi. Ukifa kwa ajili ya Bwana ukaisema kweli, taifa likapona, una heri kuliko ukatazamia uharibifu na uozo. Wangapi wanakufa wana Mungu? Tuogope kusema ujinga wa uchafu wa jinsi hii. Kuna watu ukifuatilia wanasema tunaogopa, wanaweza katuzuru. Ukifa katika Kristo ni faida. Haleluya. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, andika. Heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya taabu zao. Kwa hiyo ukihubiri Injili ukasema shoga wote washughulikiwe kwa sababu ni laana, kwa hiyo wao wakikasirika, una heri ukiondoka katika Bwana. Haleluya. Tusimame tupinge roho ya shetani. Simama kidete. Pinga, tunakwenda sio salama. Pinga, dunia inanuka, dunia imeharibika, dunia imechafuka. Muda wangu hautoshi, nitamani mengi yanafurukuta ndani ya moyo, lakini maadamu tuna siku zile zinaendelea, tutazidi kusema haleluya, kwamba Mungu aponye. Kama mtaani pako umepona, shukuru Mungu, kwa sababu jirani pako akiwepo shoga, kama yupo kijana wako wa kiume ataanza kumsogeza. Haleluya.
Amen.
Ataweka urafiki urafiki, unashangaa anamuoa kijana wako. Haya, sheria hazipo. Leo hii ni Kagame.
Nadhani aliyetangaza yapiga mbiu kwa hilo, kwa maana hiyo ikionekana shoga kashawishi kijana wangu, nikawa na uhakika kwamba ni Museveni yule, kwamba amefanya huu kijana amemharibia kijana wangu, nikapata udhibitisho, inamhusu miaka zaidi ya 10 na kitu. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo lazima waanze kuogopa. Jina la Bwana Yesu sana.
Amina.
Museveni akapiga mbiu, akaona huu ni ujinga, akasema kwamba ili swala atakayepatikana miaka kadhaa inamhusu. Kwa hiyo hilo lazima na sisi tusimame kwamba Mungu tusaidie, Tanzania ikae salama, Tanzania ipate kupona, Tanzania ipate uadilifu, tumheshimu Mungu. Jina la Bwana Yesu sana. Kwa ndipo utaiona neema na baraka, ndipo utaiona furaha. Kuna furaha zingine za kubabaisha, kwa sababu tayari kama kunanuka damu, kesho na kesho kutwa tunatoweka chini ya jua. Fuatilia miaka sasa hivi, hata miajali inayotokea, miajali ya ajabu. Ikitokea ajali inakuwa ni ajabu ya kutisha. Likitokea janga inakuwa ni janga sio la kitoto, linakuwa ni janga zito. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.